Fika wakati ima awafuate wao kama walivyo, au aone kwa muono wao haki, yani haki aione kwa muono wao, sio aione kwa muono wa haki hasa, aione kwa muono wao wao, kiasi ambacho wala yadri annahu ala alhaqi, hatambui kwamba yeye katika haki au ala albatili, au yupo katika batili, anashindwa kuelewa kwa namna ya fitna iliyokuwepo na namna ya watu wa batili walivyokuwa wamekithirisha katika kueneza batili hiyo. Fasara shakan, kwa inakuwa mwanadamu huyo anakuwa ni mwenye shaka, na ukiingiza shaka katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wewe sasa unakuwa hauna Uislamu, hauna malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, unakuwa na kasoro kubwa, ma Allah hakulipi kwa sababu una shaka, huna yakini. Na dini ya Uislamu itekelezwa kwa yakini, ndipo Allah akulipe malipo hayo. La siyama wa anna indahum hujajan, hasa hasa kwamba wao wanazo hoja muzawwara, hoja ambazo zimebuniwa, si hoja za kweli, hoja ambazo muzawwara, zilizozushwa, zilizobuniwa tu, hoja za uongo. Wa indahum balagha, na wao wana balagha kubwa, yana uwezo wa kuzungumza. Wa indahum balagha, na wao wana balagha, yani wana uwezo wa kufikisha maneno yakafika. Wa fasaha, na wana fasaha kubwa, wanaeleweka kweli kweli. Silaha hizo ni hatari sana kwa mtu wa kawaida ambaye si msomaji, hana hoja, hajui misingi ya hoja, ni wazi kwamba anazama moja kwa moja. Wa quwwatan fil kalami, na wana uwezo mkubwa sana katika kuzungumza, wana nguvu ya kuzungumza, wana balagha, wana fasaha na wana nguvu ya kuzungumza. Yote hayo umekuwa nayo katika wakati huo. Sasa fikiria, yawezekana wewe unaye balagha, mashallah, una utaalamu wa kufikisha, lakini pia unaye fasaha, mbali na utaalamu wa kujua nini uzungumze, lakini unaye fasaha katika ulimi wako. Lakini zaidi hayo, wa quwwatan fil kalami, kwa sababu wana mauna, wana utaalamu na wasapoti wao, kwa hiyo wana nguvu katika kuzungumza kwao, sapoti ya nguvu wanayo. Mazingira kama hayo unatarajia nini kwa jamii husika kama hiyo? Wenye batili ndio wana nguvu, wenye batili ndio wasemaji wakubwa, wenye batili ndio wana fasaha kubwa, wategemea kitu gani? Fahum yahtajuna ila alimin thabitin, wao wanajaribu kumuhitajia zaidi mwanachuoni aliyethibiti. Yuqawimuhum, wanashindana naye yeye mwanachuoni huyo, ili ashindane na wao mwanachuoni huyo. Wayaruddu alaihim, na aweze kuwajibu wao. Kwa hivyo wao walikuwa hawahitaji watu wa kawaida, wanahitajia watu walikuwa kweli wanachuoni waliobobea waje washindane nao. Fahum yahtajuna ila alimin thabitin, wao wanahitaji mwanachuoni aliyethibiti, aliyekuwa madhubuti. Yuqawimuhum, mwanachuoni huyo akapambana nao. Wayaruddu alaihim, na akawajibu wao. Mithlu al-Imami Ahmad, mfano wa Imamu Ahmad. Mithlu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mfano wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wanahitaji watu kama hao. Mithlu al-a'imma alladhina qamu fi wujuhihim, mfano wanachuoni waliosimama katika nyuso zao au mbele yao, wakasaruhum, na wakaweza kuwavunja vunja. Subhanallah. Kwa wao walikuwa wanahitaji si mtu dhaifu, wanataka mwanachuoni madhubuti ambaye anajulikana, msomi, aende akapambana nao na wajibu wao kwa hoja zao walizokuwa nazo. Wana balagha, wana fasaha, wana nguvu katika kuzungumza. Kwa mfano wanachuoni yao ni Imam Ahmad katika zama hizo, au mfano Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, na mfano wa imamu ambao qamu fi wujuhihim, waliokuwa wamesimama katika nyuso zao mbele yao, wakasaruhum, wakawavunja vunja. Hivi ndivyo walivyokuwa. Haya ni mazingira ambayo yamepita. Waislamu tukae tukielewa, wallahi haki itabakia kuwa ni haki, lakini Allah lazima tutahini kwenye haki. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, Ili Allah aweze kuwatenganisha nani ndio nani sio. Kwa hiyo mitihani itakuwepo. Kwa katika mitihani hiyo sasa, wale ambao sio utaona mapema wanarudi nyuma, mapema wanadhihirisha kwamba wao sio, walikuwemo, kumbe walikuwa waongo, nao walikuwa nao wanafanya kazi kama ya wale, lakini wamejificha muwaoni. Kwa inapotokezea mazingira kama hayo sasa, wanadhihiri wazi wazi, wataona kama hii ndio njia ya kutoka, ili waone kwamba sisi tumetoka sababu ya mazingira haya, si kwa sababu sisi tuko hivyo. Watatengeneza njia hiyo. Sasa Allah hawezi kuacha mpaka apambanue nani ndiye nani siye. Hii ni kanuni yake Allah. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hawezi kuacha hivyo mlivyo wako chini hivyo hivyo, la, mpaka aweze kupambanua mzuri kutoka kwenye mbaya, mbaya kutoka kwenye mzuri, kwamba huyu mwema mzuri, huyu mbaya, mpaka apambanue. Allah haachi. Kwa hiyo popote mlipo, mkidai kwamba nyinyi mko katika mazingira ya haki, mwaitetea haki, mwapigana kwenye haki, Allah hatokuacheni, lazima atakujaribuni. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa wa dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina mahu mata nasrullah. Mtume na maswahaba wakiwa pamoja wamethibiti katika haki, wanapigania kwa ajili ya Allah, kuwaleta watu kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hakuacha aliotaini, wakatikiswa kweli kweli, wakaishi katika wakati mgumu sana, lakini kwa sababu walikaa katika haki na Allah wakamwomba, basi akasema nusura Allah haiko mbali tena. Hakadha Alimamu Ahmad ibn Hanbal ameteswa, wengine wamekufa. Jamani, unapokwenda katika mazingira ya kutetea haki, mawili tu yategemee. Kama kweli wewe uko kwa ajili ya Allah, tegemea mawili: ima nailu shahada, ama upate tiketi ya moja kwa moja bila mjadala kwenda kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ama nasru au dhafru, ushinde. Haya yategemee. Katika wakati huu wako waliouliwa moja kwa moja, wako walioteswa, lakini hawakuacha dini, walibakia pale pale. Lakini hali ilikwenda kwa muda kiasi, Allah akiwataini tu viumbe, lakini haki itashinda tu. Kwa hiyo ukafika sa wakati Allah sasa anatoa nguvu, anawapa nafasi waliosubiri, sasa ni ushindi kwao. Ikafika wakati huu sasa, kauluhu, tamko lake sasa, fahalaka alkhalqu, viumbe wengi wakateketea wakaangamia sana katika kipindi hicho. Hatta kana ayama Jaafarin, mpaka zikafika zama za Ujaafari katika watawala, alladhi yuqalu lahu almutawakkil, ambaye yeye alipewa jina la almutawakkil, alipewa lakabu hiyo. Alikuwa ni kweli amestick katika dini ya Allah, hategemei kitu, hategemei mtu, amtegemea Allah tu moja kwa moja. Sisi leo wanadamu, Allah tabaraka wa taala akituruzuku elimu chache tu, elimu nisema chache kwa sababu wama utitu min alilmi ila qalila, basi mtu anaweza kuwa na jeuri, ana kiburi. Subhanallah, jambo dogo tu mwanadamu akimkosea basi anaacha kila kitu afanyi, anamkomesha yule kwamba umetaka mwenyewe. Sasa wewe mangapi unamkosea Mola wako? Mbona bado anakuchukulia, amekupa nafasi, mlango bado upo, wewe kitu gani? Mtu akishakuwa na elimu kidogo basi jeuri, kiburi ndio yeye, hajui kusamehe huyo, hajui kustahimili huyo. Subhanallah, anapita mlango ambao amefanya dharau na kuachia, endelea kuteketea. Sawa, huyu mwanadamu. Mtu akiwa na mamlaka, akiwa na cheo, hali kadhalika, akiwa na mali, akiwa na uwezo, hali kadhalika, vitu vidogo vinamfanya mtu aache dini sahihi, aache mwendo sahihi ambao walikuwa nao mitume alayhi salatu wasalam, walikuwa nao wale maswahaba waliofuata mitume. Anashindwa kuwa na mazingira kama hayo. Tazameni maimamu hawa. Kwa hiyo viumbe wengi wakaangamia mpaka zikafika zama za Jaafar alladhi yuqalu almutawakkil, yani istamarra hadha alibtila, mtihani huu, kutainiwa huku, Balaa haya yaliendelea fi ahdi al-Mamun, katika zama za Mamun, wa ahdi akhihi al-Mu'tasim, na zama za ndugu yake aliyefuata Mu'tasim, wa ahdi al-Wathiq ibn al-Mu'tasim, na zama za al-Wathiq ibn al-Mu'tasim. Wote hao wakiwa katika series ya utawala, akichukua huyu anafuata mwingine. Falamma halaka al-Wathiq, sasa alipoangamia huyo al-Wathiq ibn al-Mu'tasim, buya akhuhu al-Mutawakkil, huyu sasa akapewa mamlaka ya kusimamia uongozi wa juu, ndugu yake anaitwa Al-Mutawakkil. Fanasara sunna, huyu sasa ndiye alikuja kuwa mtetezi mkubwa wa sunna. Tukisema sunna, Waislamu, ni dini sahihi kama ilivyotekelezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walioishi nao. Wale walikuwa wanavuruga, wanachanganya, wanakwenda kwenye mambo ambayo si sahihi. Wa wakaa almihna wa rafaa almihna an ahli alilmi, akaondosha yale mateso kwa wale wanawachuoni. Wa rafaa almihna, akaondoa yale mateso an ahli alilmi, kutoka wale wanachuoni wenye elimu, akiwemo Imam Ahmad ibn Hanbal. Huyu bwana mtawala huyu ambaye anatokana na hawa wote ni ndugu hawa, lakini Allah tabaraka wa taala akampa ujasiri na uthubutu, akawa kinyume na hao, akafanya kazi vizuri sana. Hawa walikuwa wakiwasaidia wale zaidi, hawa wamekuwa tofauti. Jamani, eleweni kwamba wote hawa ni Waislamu, lakini fikra ambazo zimeingia kupitia hawa asabaiyuna, hawa jamaa Mayahudi walijificha chini mpaka leo, zama za leo wanaingiza fikra, watu wanazifanyia kazi. Kwa wale wanashawishika, wanakuwa vibaraka na watumishi wa hao, ima kwa kujielewa au kutokujielewa, kwa sababu ya maslahi tu mtu anafanya, hana hofu aina yote. Mpaka zama za leo Waislamu waweza kuwakuta watu wanachuoni wakubwa wanajulikana, lakini kumbe ni vibaraka wa Mayahudi, hawajielewi au wanafahamu, wanafanya kusudi. Warafa almihna an ahli alilmi wajaa alfaraj, ikaja faraja sasa min Allahi azza wa jalla, kwa Allah tabaraka wa taala. Fajazahu Allahu anil islam, Allah amlipe huyo bwana almutawakkil kwa sababu ya huu Uislamu, Allah ampe malipo wal muslimina khaira, na Waislamu khairi. Amlipe Allah kwa kutetea Uislamu, na kwa kuwatetea Uislamu Allah amlipe khairi nyingi sana. Waazzaza al-Imam Ahmad, akampa nguvu, akampa iza, akamtukuza Imam Ahmad ibn Hanbal, akramahu, na akamkirimu sana, yani rafa darajata, wakainua cheo chake kwamba huyu jamani si mtu wa kawaida, si wa mazingira haya. Kwa hiyo alimpa nguvu Imam Ahmad, kazi ile aifanye kwa nguvu zote, akiwa nyuma bega kwa bega, akimhami na kumtetea. Wa akramahu, na akamkirimu, fasiliti zote za kazi ya dawa akamwezesha afanye kazi. Tunaona utawala una athari, ima negative au positive. Ukiwa utawala ulio madarakani ni wa kheri, basi ujue kwamba kheri itasimamiwa sana. Ikiwa utawala madarakani ni wa shari, shari ndio itakayofanya nini? Ndio itakayetetewa sana. Daima Muislamu, omba dua nzuri yenye kuleta faraja kwako na kwa jamii ya umma wa Kiislamu. Hilo liweke kipaumbele. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Ya Rabbi, wape nafasi ya kusimamia mambo yetu wale wenye kheri katika sisi, wenye kheri katika sisi, na wala usiwape mambo kusimamia wenye shari katika sisi. Jamii tunaishi, kuna watu wa kheri na kuna watu wa mtu wa kheri mpe nafasi, mambo yatakuwa mazuri. Mtu wa shari usimpe nafasi. Jamani, hivi ukimpa jambia libisu kubwa kampa chizi, atafanya vipi? Atateketeza. Maskini ya Mungu atateketeza kweli kweli. Lakini akipewa mtu mwenye akili, mwenye mtu wa kheri, Basi wallahi ataufanyia vizuri, atachinja panapostahili kuchinja, na panapostahili hawezi kuchinja, mambo yatakaa sawa. Hakadha. Kwa hiyo Muislamu, wallahi usione kwamba wewe unafanya tu katika ardhi hii unachokifanya, basi Allah tabaraka taala ujue kwamba una mchango ima akhiri au angalia vizuri sana. Ukibabaishwa sana huwezi, bora uwe neutral, lakini usitie nguvu kwenye shari. Kinachozaliwa na shari na wewe umo. Hilo ulielewe na ulifahamu. Kwa hiyo akampa ikramu kubwa sana. Yuqalu lahu almutawakkil, anaitwa mutawakkil, ai almutawakkilu ala Allah. Huyu alikuwa akimtegemea Allah kweli kweli. Hadha laqabuhu, na hii ni lakabu yake alipewa mutawakkil, ni lakabu yake, lakini jina lake hasa amma ismuhu fa huwa Jaafar ibn al-Wathiq, ni mtoto wa al-Wathiq ambaye ndiye aliyemrithisha madaraka, lakini jina lake hasa ni Jaafar ibn al-Wathiq, si Mutawakkil. Hiyo ni lakabu yake. Na kawaida ya Waarabu walikuwa wanapeana lakabu kwa mujibu wa sifa waliokuwa nayo. Kaitwa Siddiq, alikuwa nini? Akaitwa Siddiq. Kaitwa Al-Faruq, kwa nini akaitwa Al-Faruq? Asadullah al-Ghali, kwa nini akaitwa Asadullah al-Ghali? Yani wanapeana majina kwa mujibu wa ile hali aliyokuwa nayo mtu. Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda, alipokuwa Muislamu, sifa aliyokuwa nayo, wengi walikuwa wanasilimu, lakini bado kwa jamii ilivyokuwa kipindi kile, utawala ni wa kikafiri na una nguvu sana na unatesa kweli kweli. Walikuwa wanasilimu wanajificha ficha, hawajidhihirishi dhihirishi. Lakini wakati wa kusilimu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, basi ile Maka ilitikisika. Kwa nini tujifiche? Alama naktafi wa nahnu alhaq, sisi tuko katika, kwa nini tujifiche? Kwa Umar akasilimu na takbira zikapigwa, viunga vya Maka na maeneo yao vyote vikalindima kwamba sasa kuna nini huko. Hata wakati wa kuhama kutoka Maka kuja Madina, wamehama kujificha, yeye akasema kwa nini jifiche? Anayetaka kuacha mkewe kizuka, aache watoto wao ni mayatima, anifuate mimi hapa nilipo. Kajiamini na maneno ya mazito kayazungumza, watu wakajenga hofu, wakamwacha akaondoka hivi hivi, hakuna aliyemfuata. Ameitwa Al-Faruq, yani ni kiumbe aliweza kuitenganisha haki na batili bila hofu aina yote. Ali Asadullah al-Ghali, Ali ameita ni simba wa Allah mwenye thamani hali ya juu. Ali alikuwa anajua kupambana bwana, si kwa maneno, si kwa nguvu, humwezi Sayyidina Ali, simba wa Allah huyo. Kwa hiyo huyu ameitwa Mutawakkil. Al-Mutawakkil alikuwa na sifa moja nzuri sana ya kumtegemea sana Allah tabaraka wa taala. Naam jamani, ukisikia kwamba huyu amechukua nafasi halafu akatetea watu wa haki na watu wa batili akawazimisha, usidhanie labda jambo hili limekuja kimuujiza. Watu wanaanza kuja na sifa limekuja kimuujiza. Hapana. Tukisema kimuujiza manake ameingia tu mambo yakabadilika. Si kwa mazingira hayo. Hajaenda pale, mipango ashatengeneza, ashaweka mazingira mazuri, na yeye mwenyewe anachokifanya anamtegemea nani? Allah. Hategemei ile elimu aliyokuwa nayo wala nguvu, anamtegemea Allah subhanahu, na huko anatengeneza mazingira. Hata alipoingia nafasi alivyoipata, basi hakadha mambo alivyo hivyo, hapatokei tu. Sasa kwa sababu hiyo Allah akampa nguvu. Ukisoma suratu Yusuf, kwa Nabii Yusuf alifika pale akawa akapata mamlaka ya juu, aliyapata kwa hivi hivi tu. Kuna vitu alikuwa navyo anavifanya kidogo kidogo, anaandaa, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini anamtegemea nani? Anamtegemea Allah. Ndio maana kule mwisho akasema innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Anayemcha Allah kweli kweli akasubiri. Lazima usubiri bwana, Mungu hatakuacha. Allah hapotezi ujira utendao mema. Kwa hiyo Yusuf akafika juu. Na huyu si kwamba labda miujiza tulikuja, Allah kweli kamwezesha kwa sababu alimtegemea Allah, alizindia sababu, na huku anamtegemea Allah, hakuna jingi lote. Hakuwa mroho wa madaraka, hakufanya kwa sababu ya dunia, alifanya kwa sababu ya kutaraji radhi za nani? Ukipewa neema yote, wabtaghi fima ataka Allahu Dara al-akhirah. Tafuta kwa hicho kwa Allah, tafuta nyumba ya akhira. Wengi tunafeli hapa. Neema ya mali unapewa inakushinda akhira yako. Unapewa neema ya mamlaka inakushinda. Unapewa neema ya elimu inakushinda. Neema hizi Waislamu tuziangalie sana. Kila mmoja ajue nafasi alikuwa nayo, anafanya nini kwa ajili ya Uislamu. Qauluhu, tamko lake, watalat alsinatuhum, na zikawa ndefu ndimi zao, zikarefuka ndimi zao, yani ahla sunna, yani watu wa sunna, yani qawau ala alkalami, walikuwa na nguvu kwenye maneno yao wakati wanazungumza. Ishtaddu bilkalami, maneno yao yakawa madhubuti, kawa madhubuti kwenye maneno wakati wa kuzungumza. Ala ahli albidai, dhidi ya watu wa bid'a. Fanaakasa al-amru, jambo likageuka. Fanaakasa al-amru, jambo likabiruka. Kwa hiyo baada ya watu wa batili, watu wa bid'a walikuwa juu, sasa watu wa bid'a wakawa chini, watu wa sunna wakawa juu. Na hii baada ya nini? Ni baada ya wao madhubuti wa maneno yao kuyazungumza, dawa yao na hoja madhubuti ambazo walikuwa wakizipresent kwa jamii, basi watu wakaelewa ukweli uko wapi na batili uko wapi, wakaiacha batili wakaifuata haki, wakawa na nguvu hiyo. Fanaakasa al-amru, jambo likageuka, manake bid'a ikawa chini na sunna ikawa juu. Qauluhu ma'a qillatihim wa kathrati ahli al-bid'i ila yawmina hadha, pamoja na uchache wao na kukithiri kwa watu wa bid'a mpaka siku ya leo hii. Yani watu wa sunna walikuwa bado si wengi na watu wa bid'a ndio wengi zaidi, lakini kwa jitihada waliofanya wao, basi Allah akawapa nguvu, kwa sababu mkweli jamani, mwenye haki basi hata watu 100 ambao hawana haki, watu watatu wanne tu basi wakiwa madhubuti kweli kweli, wanaoshinda nani? Hawatumia wanaoshinda. Lakini albatila la yuqawimu alhaqa, kwani batili daima haiwezi kuishinda haki abadan, milele. Batil haiwezi kuishinda haki abadan. Wa in kana man ala albatili kathira, hata kama walio katika batili wengi hawawezi kuishinda haki. Muhimu tu wale watu wa haki wapo na wako madhubuti basi. Waislamu, Qur'ani kama tunaiangalia kweli kweli, tunaisoma tukaifahamu, basi tutaona ya kwamba yanayotuhuzunisha yapo mengi, lakini yanayotupa matumaini ni mengi zaidi kuliko yanayotuhuzunisha sisi. Some Qur'ani, soma hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia Allah anasema, anzala minas samai maa fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi nnari ibtighaa hilyatin au mata'in zabadun mithlu. Sasa ibara hii ukitazama nini kinakusudiwa? Kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nas fayamkuthu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Aya imalizika, au sivyo? Ndivyo sivyo? Sasa hii ukiangalia Waislamu, unawezekana usifahamu vizuri, ukafahamu maana ya dhahiri tu. Allah anazungumzia ulimwengu na mazingira yake kweli, lakini kuna kitu gani ambacho tunaonyeshwa hapo? Aya hii Waislamu inatuonesha daima haki ndiyo itakayeshinda batili katika ulimwengu huu. Daima, hata kwa kuna batili ipo, hata ionekane ina watu wengi kiasi gani, bado haki itafanya nini? Haki itashinda. Tuko pamoja? Na hawa watu wa haki huwa wanakuwa wanazidiana katika ile yakini na uwezo mkubwa wa imani yao, wana level tofauti. Kwa hiyo watakapojikuza wakawa madhubuti hawa, basi batili itafanya nini? Itaondoka tu. Aliposema Allah ameteremsha kutoka mbinguni maji, Maji yale fasalatil audiyatun biqadariha, maji yale yalikusudiwa si maji kwa maana maji, alipoteremsha hidaya Uislamu, au sivyo? Sasa Uislamu ule umekuja katika ardhi. Audia ni ile mitaro, michirizi, mabonde. Wadi moja, audia ni jamu. Kwa hiyo kila bonde, kila mtaro ukabeba maji kwa mujibu wa kiwango chake cha ukubwa ile bonde. Kwa kama ule mtaro na upana huu, maji yatakwenda vile vile, au sio? Ukiwa mkubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inaonyesha namna gani watu wanavyokuwa tofauti katika uwezo wao wa kuamini na kubali, yakini zao wanatofautiana. Hapo tupo msikitini, je, sote tuna level moja ya imani? Hapana. Fasalati audiyatu biqadaria fahtamala sailu zabada rabia, kwa ile wimbi la maji kwenye ule mto likabeba povu lilokuwa juu yake. Unaweza kuona povu nyingi kupita mpaka maji huyaoni, au sio? Povu limekaa hata maji huyaoni, ya kushinda kipovu na lile limeelea liko juu. Sasa kwa sababu Waarabu wakati wao kuna watu wengi walikuwa eneo lao wana tabia ya kufua vyuma, kutengeneza, ima atatengeneza ala aitumie au atatengeneza chombo akitumie ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndani ya chuma kila anapofua kutengeneza kile chuma kiende kwenye design anataka yeye, basi kile chuma kinakuwa kina masalia salia mpumba ile nini, basi ile pia ni povu lile ambalo halina thamani yote. Kwa hiyo kinachobakia ni kile chombo halisi ambacho kimetengenezwa, ile pumba pumba yote inaondoka, na maji haya povu lote huondoka ghafla moja, maji yakabakia safi. Ndio maana Allah akasema kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Hivyo alivyozungumza Allah, anapigia mfano wa haki na batil. Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, le povu laondoka hali ya kuwa likiwa taka, halina mfano, hamna faida yote. Ama kinachowafaa watu kinabakia wapi? Katika ardhi. Hii aya ina symbolize haki na batil daima dawama. Haki haiwezi kushindwa kwenye batil. Lazima batil itafanya nini? Itashindwa. Sasa wewe Muislamu ni wajibu wako tu kuwa imara, kuwa madhubuti tu basi kwenye imani yako, usiwe na wasiwasi. Hata watu wakiwa wengi kiasi gani, haki itafanya nini? Itashinda tu. Ondoa hofu Muislamu, jiamini katika imani yako. Wewe katika haki bwana, hofu yako ya nini? Lakini ukianza utete, tamaa ya dunia na vilivyomo, na wewe upate upate, hapo kesi nyingine. Lakini ukweli ni huo. Anasafa inahum, hawa watu wengi watu wa batili, la yuqawimuna alhaqa wa ahla, hawezi kuishinda haki na watu wa haki. Walau kana alladhi alayhi qalila, hata kama wenye haki ni kidogo hawawezi. Qala taala, amesema Allah mtukufu, kam min fi'atin qalila, ni wangapi walikuwa ni wachache? Ni vikundi vingapi vilikuwa ni vichache, watu wachache sana. Ghalabat fi'atan kathira, lakini vikundi hivi watu wachache vimeshinda watu walikuwa wengi. Lakini biidhnillah, kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Mara ngapi? Kwa hiyo unapewa bishara kama hizi, kwa nini Muislamu anarudi nyuma? Kwa nini huyu makini Muislamu? Wahuni wengi, wazushi wengi, wachawi wengi, lakini ukidumu katika haki na msimamo, basi hawa watu wa batili hawadumu, wanapata nguvu kwa sababu sisi wenyewe. Al-Baqara nambari 249. Al-Imamu Ahmad, Imamu Ahmad fardun wahid, ni kiumbe mmoja tu, ni memba mmoja tu, fardun wahid, ni mtu mmoja tu. Wandhur madha amila fi wajhi zahfi almulhidi, sasa tazama nini alichokifanya kwenye jeshi la wale wapingaji wasiomtaka Mungu. Zahfi jeshi almulhidi, jeshi la wale ambao hawamtaki Mungu, mapagani hawa, makomunisti. Mulhidi anayekataa kumpa Mungu hakuna, ye peke yake kwenye jeshi la watu hawa wasiomtaka Mungu, mapagani hawa, ameweza kuthibiti na akashinda. Thabata binafsihi wahda, kathibitie kwa nafsi yake peke yake. Hata aazza Allahu bihi sunna, maka Allah tabaraka wa taala akaipa nguvu kupitia yeye. Kaipa nguvu nini? So nadhania Imam Ahmad kwamba ndo alikaa tu ndo sunna ikapata nguvu. Alikaa tu hivi.
Hapana, alisema, alielekeza, alikosoa kwa namna iliyokuwa sahihi, akasomesha watu. Allah akafanya nini? Akasomesha sunna. Aaza Allahu bihi sunna. Lidhalika, kwa ajili hiyo, sumia, ameitwa imami ahli sunna, ameitwa imama ahli sunna. Kwa ajili hiyo ndo kaitwa imama ahli sunna. Hiyo ndo lakabu yake anayo, kwa sababu alitetea na akasimamia hapo, na mpaka Allah akampa mtihani, na mwisho wa siku bado Allah akampa faraja, akashinda na sunna ikasimama. Al-Imam Ahmad fardun wahid, Imam Ahmad ni mtu mmoja. Wanzur madha amila fi wajhi zahfi almulhidi, angalia nini alifanya kwenye jeshi la watu wanampinga Allah, wasimamini Allah. Alifanya nini? Thabata binafsihi, alithibiti kwa nafsi yake, wahda peke yake, hata aza Allahu bihi sunna, mpaka Allah akaipa nguvu kupita yeye, akaipa nguvu sunna. Lidhalika ujilio yusamma, anaitwa imama ahli sunna, ni imamu watu sunna wote ndio imamu ahli sunna. Qala almuallif, anasema mwana wa chuoni huyu al-Imamu al-Barbahari, warasmu wa alamu dhalala qad baqiya minhum qaumun ya'maluna biha wa yad'una ilayha la mania yamna'uhum wala ahada yahjuzuhum amma yaquluna wa ya'malun. Anasema mwanachuoni huyu al-Imamu al-Barbahari, warasmu, rasmu michoro, maandishi, wa alamu dhalala, na wale viongozi wa upotevu, qad baqiya minhum qaumun, wamebakia miongoni mwao watu, yaamaluna biha, wanatekeleza upotovu huo, wayaduuna ilaiha, na wanalingania kwenye upotovu huo, la mania yamnauhum, hakuna wa kuzuia anayewazuia wao, wala ahada, wala yeyote yahjuzuhum, anayewazuia, wala ahadan yahjuzuhum, wala hakuna yote ambaye anawapinga wao, amma yaquluna, kwa yale ambao wanayasema, wa yaamaluna, na yale ambao wao wanayatenda. Aliposema arrasmu, arrasmu zile ishara za uovu, yani ile shari, rasmu kwa maana ya shari, ile shari na viongozi wa upotevu, miongoni mwao wapo watu ambao wanafanya kazi hiyo ya kueneza shari na upotevu huo, lakini pia wanalingania watu kwenye upotevu huo. La mania yamnauhum, hakuna mzuiaji wenye kuzuia, wala ahadan yahjuzuhum, na wala hakuna yeyote anayewapinga wao, amma yaquluna, wanayasema, wa ya'maluna, na wanatekeleza. Qawluhu warasmu alamu dalala qad baqiya minhum qaumun ya'maluna biha, yani asharru la yantahi, anakusudia pamoja na yeyote na hali yote kavyokuwa, hata kheri iwepo duniani, basi bado shari haitomalizika. Ndio mitihani ambayo Allah akatuambia ili tutainiwe, tutakwenda kwenye shari, kwenye khitari tutaacha kheri, kazi kwetu. Asharru la yantahi, shari haiishi, bali yabqa alkhairu wa sharru, bali khair na shari vyote vinabakia, lilibtilai wal imtihani, kwa ajili ya kujaribiwa na kutahiniwa, kupimwa na kujaribiwa. Lilibtilai, kujaribiwa, wal imtihani, na kupimwa. Lakin ahyanan, lakini wakati mwingine, yantasiru alhaqu, haki inashinda, wa yadhharu, na inadhihiri, wa ahyanan yadhharu albatil, na wakati mwingine inadhihiri batil. Lakinna dhuhura albatil la yastamiru, lakini kudhihiri kwa batil si endelevu, si endelevu kama ilivyokuwa haki. Walakinna dhuhura albatil, lakini kudhihiri kwa batil la yastamiru, hakuendelei. Amma alhaqu, amma haki, fa innahu wa in hasala alayhi ma hasala, hata kama itatokea yenye kutokea, fa innahu yaudu biidhnillahi, basi hiyo haki itarejea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Itarejea kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Inawezekana ukawa na hofu, maneno haya mbona hayaendani sambamba na mazingira. Dunia hii itatawaliwa kwa awamu tano. Awamu ya kwanza utakuwepo utawala. Utawala huu utaongozwa na mtume, alkhilafa la minhaji nubuwa, takun nubuwatu fikum ma takunu, yani utawala utakuwa ni utume. Na naam, mtume amekaa madarakani muda aliokaa mpaka akaondoka duniani, na akasema awamu ya pili alkhilafa, utakuja ukhalifa, lakini ala minhaji nubuwa, kwa misingi ile ile ambayo kaiacha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuwa kwa muda utakaokuwa. Kisha baada ya hapo utafata mulkan adha, utawala ambao ni wa Kiislamu, lakini bado utakuwa na maumivu machungu machungu, yani kutakuwa kuna makosa makosa yapo yanasababisha machungu kupatikana. Umekuwa huu ni watatu na umemalizika. Umemalizika lini huu? Umemalizika karne ya 20, 1925 ndio rasmi ulitoka duniani. Kuanzia 1925 mpaka sasa hivi ndio kwa utawala wa kimabavu, utawala wa maguvu ulioshikwa na mafrimason, ulioshikwa na Mayahudi, ulioshikwa na hawa wasiomtaka Mungu duniani. Huu ni utawala wa kibabe, nguvu kwenda mtu mnyonge anapigwa, haki haisimamii, mwenye haki anateswa na yani na mfano kama huu. Hii ipo na hii itakwenda, itaondoka, utarejea alkhilafa la minhaji nubuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Awamu ya tano ya mwisho ni khilafa la minhaji nubuwa. Sasa katika awamu tano, awamu ya utawala wa shari ni ngapi? Mara ngapi imekuja? Mara ngapi Islam? Mara moja tu. Hey. Khilafa kwanza alianza mtu mwenyewe, umekuja utawala wa makhalifa, umekuja utawala wa ambao si makhalifa lakini Waislamu waliongoza Kiislamu walikuwa na kasorosoro za hapa na pale zikasababisha matatizo, lakini bado ni utawala wa Kiislamu. Ottoman Empire ndio umekuja kumalizika 1925. Baada ya hapo sasa ndio umeshikwa utawala duniani na makafiri mpaka muda tuliokuwa nao sasa hivi. Na huu utaondoka, utakuja utawala khilafa la minhaji nubuwa. Huu utamaliza mpaka kiama kitasimama. Shari na batil ipi imekuwa na nafasi kubwa? Kwa hivyo mimi na wewe ni haki. Mimi na wewe tuelewe kwamba kweli ya mambo yanayotokea mengi, lakini bishara ni nyingi zaidi. Ni wajibu wako tu kusoma katika haki, wewe kawa ni sababu ya wewe utawala unaotakiwa kufukuja uje, wewe kawa ni sababu. Wewe ni sababu. Thibiti, dumu na muombe Allah tabaraka katika khairi, dumu katika khairi inshallah. Kwa anasema amma alhaqu, ama haki, fa innahu in hasala alayhi ma hasala, hata kama tokea atakayotokea kwenye haki hiyo, fa innahu yaudu biidhnillah, itarejea tu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu jalla wa ala yaqulu, Allah anasema wala aqibatu lilmuttaqina, mwisho wema ni kwa ajili wale, ni kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Qasas wal aqibatu liltaqwa au wal aqibatu lilmuttaqin. Yaqul al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah taala, anasema mwanachuoni huyu Allah mrehemu al-Qayyim, wal haqqu mansurun wa mumtahanun, haki ni yenye kunusuriwa na yenye kutahiniwa, lazima mtihani utakuwepo tu. Fala taajabu, usistaajabu, usishangae. Fahadhi sunnatu rahmani, hii ndiyo sunna ya Allah mwingi wa rehma. Alhaqu mansurun, haki ni yenye kunusuriwa tu, mwenye kunusuru mwenye Mola mtukufu, we ni sababu tu. Wa mumtahanun, na yenye kutahiniwa, lazima kwenye haki utatahiniwa tu. Fala taajab, basi ewe mja, ewe Muislamu usishangae. Fahadhi sunnatu rahman, hii ndiyo kanuni na mwenendo wa Allah mwingi wa rehma. Uislamu tumuombe sana Allah ili mimi na wewe ikiwa utaondoka hivi sasa, muda huu au baadaye kidogo, lakini vyote kavyokuwa, muombe sana Allah tabaraka wa taala akuondoshe hali ya kuwa amekuridhia, akuondoshe duniani hali ya kuwa wewe mwenyewe umeridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa dua ndo msingi wa ibada. Kwa hiyo tumuombe Allah. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Allah anafuta anayetaka na anayathibitisha. Miongoni mwa tafsiri ya aya wanachuoni wanasema Allah anafuta anayetaka. Mathalan, wewe uliandikiwa kwa wewe ni mtu wa shari au utakufa vibaya, lakini kitendo cha kumwomba Allah tabaraka wa taala anaondosha ile kada ilikuwa dhidi yako, unapata kinyume chake. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanya nini Uislamu? Dua. Kwa dua ndio msingi mkuu wa ibada. Kitendo cha Muislamu kuto kumwomba Allah ni wazi kwamba yeye hamtegemei Allah, ana kingine anachokitegemea, na huyu ataingia motoni aliyekuwa akiwa dhalili. Walladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina, wanaojivuna hawaniombe mimi wataingia motoni hali ya kuwa wakiwa ni madhalili wakubwa sana. Uislamu tumwombe Allah, yeye ndo anayeumba, hakuna mtu mwingine zaidi yeye. Yeye ndo mtoaji, yeye ndo mmiliki wa kila kitu, bila yeye hakuna lolote liwalo. Ni mshindi asiyeshindwa, ni mweza asiyewezwa. Alamua yeye, hakuna kulirejesha mahma kana atakavyokuwa. Huyu ndo akumtegemea na kurudi kwake. Kumbe Allah tabaraka wa taala tuthibitisha tunayosema katika maisha yetu sisi na jamii yetu na Waislamu wote kwa ujumla. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.